Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu la 20, mlango wa 20. Almahabba, mapenzi. Waqala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, na miongoni mwa watu wanaomfanyia Mwenyezi Mungu washirika au wanaofanya kinyume na Mwenyezi Mungu washirika. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama vile wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wana mapenzi makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Walau yara alladhina dhalamu, na pindi lau wangeona wale waliodhulumu nafsi zao au wale walioshirikisha, idh yarauna aladhaba, pindi watakapokuwa wanaona adhabu, anna alquwwata lillahi jami'an, kuwa hakika nguvu zote ni za Mwenyezi Mungu, wa anna Allaha shadidul adhabi, na hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Yattakhidhu, yaj'alu, anajalia au anafanya. Andadan, nadharau, weza, wa shurakaun, na washirika. Kahubbillah, ai maana yake yusawunahum billah, wanawafanya kuwa wapo sawasawa na Mwenyezi Mungu. Fil mahabbati almuqtadiyati dhulli, katika mapenzi yenye kuhitajia udhalili, lilmahbub, kwa mpenzi au mpendwa, walkhudhu'i lahu, na kunyenyekea kwake. Anasir maudhu'i, vipengele vya mada. Almahabbatu shirkia, mapenzi ya shirki. Min haqiqati tauhid, miongoni mwa ukweli wa tauhid. Wa shahadatun an la ilaha ila Allah, na kushuhudia kuwa hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Taala almahabbatu almustalzamati lidhulli, ni yenye kuhudhurisha mapenzi yenye kulazimisha udhalili, walkhudhu'i, na unyenyekevu, wataa, na kutii. Faman ittakhadha ma'a Allahi niddan, basi mwenye kujifanyia pamoja na Mwenyezi Mungu mshirika, yuhibbuhu kamahabbati llahi, akawa anampenda kama vile anavyompenda Mwenyezi Mungu, faqad ja'alahu sharikan lillahi, basi hakika amemfanya kuwa ni mshirika wa Mwenyezi Mungu, fil ibada, katika ibada. Wadhalika bija'alihi nadhiran, na hivyo kutokana na kule kumfanya kuwa ni mweza, wa mathilan, na anayefanana naye, yusawihi billahi, anamfanya kuwa yupo sawasawa na Mwenyezi Mungu, fil mahabbati ta'adhimi, katika mapenzi ya kutukuza, wa taa, na kutii. Wa hadha huwa shirkul akbar, na hii ni shirki kubwa, alladhi la yaghfiruhu Allah, ambayo haisamehi Mwenyezi Mungu. Almahabbatu alhaqiqiyatu almustalzamatu likamali dhulli, mapenzi ya kweli yenye kulazimisha ukamilifu wa unyonge, wa taadhimi wa taa, na kutukuza na kutii. La takunu illa lillahi, hayawezi yakawa hayo mapenzi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Liannahu subhanahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa almustahiqu laha, yeye ndiye anayestahiki hayo mapenzi. Fahuwa alladhi khalaqa al-insana, yeye ndiye ambaye amemuumba mwanadamu, warazakahu, na amemruzuku, wa amaddahu binnaami, na amemkunjulia neema, wa talaba minhu ibadatahu, na ametaka kwa huyo binadamu amfanyie ibada zake au ibada yake. Amma hubbul ahli, ama kupenda familia, walmali, na mali, wala ashira, na watu wa karibu au ndugu wa karibu, fayanbaghi, basi yanatakiwa hayo mapenzi, ayakuna tabi'an, yawe ni yenye kufuata, lihubbil muslimi lillahi, kwa Muislamu kumpenda Mwenyezi Mungu, au baada ya Muislamu kumpenda Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.